Asilimia kubwa ya ukuaji wa uchumi au pato la mtu mmoja mmoja au taifa kwa ujumla huchangiwa kwa kiasi kikubwa na vijana kutokana na wingi wao au nguvu zao katika kila taifa. Lakini licha ya vijana hao kuwa ndio tegemezi, lakini bado ndio lika linaloonekana liko katika hatari kubwa ya matumizi ya mihadarati, hali inayopelekea nguvu binafsi au taifa kupungua kwa kiasi fulani. Matumizi ya mihadarati hupelekea vitendo viovu kama vile wizi au udhalilishaji katika jamii, ambapo baadhi ya wakazi wa Jang'ombe Matarumbeta wameonyeshwa kutoridhishwa na vitendo vinavyofanywa na vijana pindi wanapotumia aina hii ya vilevi.
Hivi sasa mimi ni mtoto mdogo sana na miaka kama 67 tu, lakini ajabu yenyewe huko tulikotokea sisi ilikuwa hayapo haya. Sasa hivi yamekuwa yapo mengi sana, na sisemei kwa matarumbeta wala kwa Jang'ombe, nasemea kwa mjini yote hii. Vijana wetu badala ya kujishughulisha na kazi za maana, wanajishughulisha na mambo ya uvutaji wa unga, bangi na vitu vingine. Na hususan utakuta wale wanaokaa pale mtaani sio wanaoleta balaa lile, wanaotoka nje kuja kuungana na wale marafiki zao wanaoleta balaa lile, tunapata mpaka vitendo vya wizi. Serikali kama itachukua juhudi ya kulikomesha hili jambo, sisi wengine tulikuwa vijana zaidi wanatusaidia kuliko ni wale wazee. Wazee ndio wanaendelea na mambo yao ya uzee.
Hawezi kufanya kazi, anaona bora akae maskani tu, hana kazi yoyote. Matokeo yake ndio anakuwa kama hayo tena, anakaa vikundi hivyo, wanafundishana kuvuta mabangi, kula madawa, ndio hawezi kufanya kazi wakaendesha maisha yao. Mtu hata akipewa mtaji labda huu jiendeleze, anapewa, hawezi kufanya kazi. Wakiamka asubuhi wanakaa maskani, wakivuta bangi, wakila maunga, wakifanya fujo tu ndio wakikaba watu, ndio kama hivyo. Kama hususan hapa kwetu sie wapo tele watu wa design hizo. Wewe utaona kila siku hapa saa nyingine mtu asubuhi hivi nauzwa vitu vya wizi. Watu wakiamka asubuhi wanatuchungulia majumbani humo usiku tukilala. Wanatukatia madirisha wakituibia. Na ndio watoto hapa mtaani ndugu zetu wenyewe. Inatuathiri sana. Lakini na saa nyingine pia ukizungumza na watu wao mtu anakasirika.
Baadhi ya vijana nao wameelezea sababu zinazopelekea matumizi ya mihadarati.
Ni ukweli usiopingika kuwa vijana ndio waathirika wakubwa wa janga hili la madawa ya kulevya, na hususan inapotokezea ishu hii za madawa ya kulevya, mara nyingi sana wanaoathirika ni vijana, kwa sababu wao wanakuwa hawajishughulishi na kazi maalum. Lakini sababu kubwa hasa ambayo inapelekea mpaka vijana kujiingiza katika swala hili ni ukosefu wa ajira. Tunajua kwa ni kweli serikali ina nia ya kuajiri wananchi wake na kuwatafutia ajira, lakini sio kweli kama serikali itaweza kuajiri vijana wote. Kwa maana hiyo sasa vijana kwa ukosefu wao wa kujitambua na kwa ukata kwao tamaa ndio wanajitumbukiza katika janga hili la madawa ya kulevya.
Tunaomba patikane vitu ambavyo vya msingi vya kuwafanya vijana ili waweze kujitosheleza katika visiwa vyao hivi vya Zanzibar and Pemba, ili waweze kujiajiri na kuondoka na maskani. Ninaomba kwa serikali zetu za chini kuanzia madiwani, masheha, ili waweze kutuwezesha katika capital ndogo ndogo, wakiweo washirikiana na wawakilishi na wabunge wao, ili tukae pamoja tuamue kuweka nini tufanye na tuweke changamoto gani ili vijana waepukane nazo, kwa sababu vijana wengi wako street, wanakaa wanavuta bangi, wanakula unga, na kila ambayo unawahoji na kuambia wanakuambia sisi hatuna kazi, kwa hiyo tunakuwa na mastresi. Ndiyo maana wanajitia katika masuala yasiyokuwa na msingi.
Bwana Sudi Rajab Sudi ni sheha wa shehia hiyo, ameelezea uwepo wa kadhia ya baadhi ya vijana wanaotenda vitendo viovu, na hapa anaeleza jitihada walizozichukua kama uongozi wa shehia.
Kweli hili swala lipo katika shehia zetu na hasa hapa. Nafikiri katika matembezi yetu pia wamekutana na vijana, wametoa maelezo sahihi, na wale ndio vijana, kwa sababu wao ndio wana maelezo hayo. Kwa maana hili swala lipo na linafanyika, na tunajitahidi kuzungumza na vijana wetu, kwa sababu vijana wetu ndio tunawategemea kutufanyia maendeleo ya nchi yetu kwa baadaye, na wao ndio wana nguvu. Na asilimia kubwa iliyobakia sasa hivi ya vijana ni kama 70%, lakini watu wazima ni 30% tu. Kwa maana wao ni tegemeo la taifa. Kwa hivyo tunajitahidi kuzungumza nao vijana, lakini sasa imekuwa hali ngumu. Maoni yangu mimi nikiwa sheha shehia Mwembe Matarumbeta, kwa Kwa serikali yetu kuu, hasa serikali yetu hii ya awamu ya 8 ambayo imepata kijana mbichi ambaye ni mtu wa mwanzo kuongoza serikali yetu ya mapinduzi ya Zanzibar, aliozaliwa baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Kwa hivyo tunategemea atakuwa karibu sana na vijana, na ninaloliomba mimi kumwambia mheshimiwa na serikali yetu kwa pamoja wawatizame vijana sana, kuwatafutia nyenzo za kupata kujishughulisha ili wapate kufanya kazi, kuondokana na kadhia ya kuchomoa chomoa, kuvuta bangi.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.